Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Michezo na burudani, in talent we trust.
Habari mwanasoka, habari mwana Football Planet, bonyeza neno subscribe kama bado hauja subscribe channel hii, lakini kushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kubonyeza neno subscribe na umewasha alama ya kengele na unaendelea kufurahia kupata taarifa zetu za kimichezo zenye kweli na uhakika kwa muda na wakati ambao ni sahihi. Ni kuhusiana na tetesi za usajili na yale yote ambayo yamejiri huko viwanjani, yote tunafahamishana ndani ya Football Planet. Jina langu naitwa Disky, salia nasi na twende sambamba. Jean Baleke ambaye sasa hivi tetesi ambazo zinaonekana ni kwamba huenda msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika mara baada ya msimu huu kuweza kutamatika tukamuona tena nchini Tanzania. Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika katika ukurasa wake wa Facebook kwamba anarejea tena msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao utaenda kuanza mara baada ya msimu huu kuweza kutamatika. Kumbuka tunaelekea mwishoni mwa kutamatisha msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao ulianza toka 2023 na kutamatika namo mwezi Juni 2024. Jean Baleke huenda akarejea katika vilabu hivi viwili, japo hajataja ni klabu gani ambayo atarejea, lakini inasadikika kwamba huenda katua kunako katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa mara nyingine tena tukamwona huko, kwa sababu alikuja kwa mkopo akaondoka na bado anaweza karejea tena msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kunako katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Dondosha maoni yako hapo chini, dondosha comment yako hapo chini nasi tutapita nayo, lakini usisahau kutuambia kwamba unatufuatilia ukiwa sehemu gani. Lakini vile vile tuambie kwamba kwa Simba ambayo umeiona siku ya jana, kama umefuatilia mpira umeweza kuitambua ama umeiona ni Simba ya namna gani na inahitaji nini ili kusudi tuweze kufikia pale ambapo matumaini ya wengi tunatarajia.